Kuna kazi zinasimamishwa kwenye maisha yako. Kuna kazi zinashindwa kwenda kwa sababu kuko na pepo. Biblia inasema Ayubu akasema kwamba ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zikasimama. Pepo inapopita mbele ya uso wa mtu, mbele za mwili wangu zikasimama. Pepo inapopita mbele ya uso wa mtu, mbele ya biashara ya mtu, mbele ya ndoa ya mtu, mbele ya majukumu ya mtu, hayo majukumu lazima yasimame. Hiyo ndoa lazima isimame, hiyo biashara lazima isimame, haiwezi kwenda mpaka pepo atoke. Umeelewa mpenzi? Kuko na mambo ambayo unaweza ukayaona hayaendi kwenye maisha yako kwa sababu kuna pepo imesimama kwenye maisha yako. Kuko na vitu ambavyo hapo awali vilikuwa vinatembea. Ukifanya biashara inatembea, maombi ulikuwa ukiomba. Umeelewa mpenzi? Kuko na mambo ambayo unaweza ukayaona hayaendi kwenye maisha yako kwa sababu kuna pepo imesimama kwenye maisha yako. Kuko na vitu ambavyo hapo awali vilikuwa vinatembea. Ukifanya biashara inatembea, maombi ulikuwa ukiomba.